Unajua ni watu wenye kiburi na madharau, wanajifanya hawasikii, wanataka kuambiwa na sauti ya kutosha. Ati mumewaambiaje? Mimi nafikiri sasa wamesikia, ama turudie tena, ati mumewaambiaje? Haya, jambo la pili, mimi nataka niwaambie hii safari mwaka huu tunasema hatuwezi kukubali Kenya ya ubaguzi. Tunataka Kenya ya usawa, na ndio tunasema hatuwezi kukubali eti priority ya Kenya iwe ni mambo ya viongozi, ati kubadilisha katiba, ati kubadilisha sheria, ati kubadilisha kutengeneza vyeo, ati kutengeneza mamlaka ya viongozi. Safari hii tunasema priority yetu ya kwanza ni kubadilisha uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Tunaelewana? Na ndio mimi nasimama hapa nawaambia, mwaka huu yetu number 1 tunaweka pesa bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnasema eti tupange kwanza mambo ya katiba ama tupange mambo ya uchumi kwanza? Tupange uchumi kwanza ndio vijana hao wapate ajira. Namba ya pili, tunasema mwaka huu kwa sababu tunatafuta usawa, tumesema kazi ni kazi. Chama yetu inasema kazi ni nini? Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili biashara yako kidogo leo iwe biashara kubwa kesho. Na ndio tunasema hawa wafanyabiashara wengi wa chini ndio 80% ya wafanyabiashara wote Kenya. Hawa wa chini hawa, micro, small, medium enterprise, ni hawa wa chini hawa. Na hawa watu wako na matatizo mengi. Kama hawasumbuliwi na jua, wanasumbuliwa na mvua. Kama sio mvua, wanahangaishwa na askari. Kama sio askari, wanasumbuliwa na Shylock. Kama sio Shylock, wamekopa kwa Fuliza. Na Fuliza imewekwa kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema ili tuondoe wafanyibiashara hawa wadogo kwa CRB na tuwasaidie wafanye biashara, tunaweka hazina ya biashara ya watu wadogo bilioni 50, pesa ya serikali, tuweze kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, tuinue biashara yao. Tunaelewana jameni? Na mimi nataka niwaambie hivi, pia tunakubaliana ya kwamba mwaka huu tunatengeneza bima ya afya. Kila mmoja wetu hapa akikuwa mgonjwa aende hospitalini alipe na bima ya afya. Hakuna mtu ataulizwa tena pesa hospitalini. Kila mtu. Nielewa? Mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaulize watu wa Trans Nzoia. Mimi niko na maswali mawili peke yake nataka niwaulize. Muko tayari kujibu? Bwana Kitendawili na wale wengine wanasema ati priority yao ati ni kubadilisha katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya viongozi, wapange mambo ya rege. Mimi nimewaambia mambo ya kubadilisha katiba, mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi itangojea mpaka kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza?
Ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema uchumi. Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu kwanza, na tuwapangie kilimo kwanza, tuzalishe chakula, kila mtu akuwe na chakula, tuondoe njaa. Tunakubaliana? Jambo la pili, hii mambo ya uchumi imepangwa kutoka Nairobi na kampuni kubwa na wale wanajulikana, inaitwa trickle down. Ati pengine siku moja itawafikia hapa chini, lakini mumengojea miaka 50 haijafika. Mi nauliza nyinyi, mna kupanga na juu mahali wadosi wako, mahali makampuni kubwa wako, mahali wale wana, ama mnasema safari hii tupindue, tuanze na huku chini? Mnasema tuendelee na juu ama tupindue? Tubadilishe, tuanze na huku chini ili tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ili tupange biashara yenu kwanza hapa chini, tuwaondoe kwa Fuliza na tuwaondoe kwa CRB, kila mtu afanye biashara hapa chini, tuzalishe chakula kwanza hapa chini. Mnasema tuanzie hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu up, bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Tumekubaliana? Waende base, tumekubaliana. Maneno ni bottom up. Mimi nataka niwaulize swali yangu ya mwisho, niko na swali moja. Sawa sawa. Hii Kenya tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Si mnajua mimi nashindana na bwana Kitendawili na ule mwingine wa katikati na hao wengine wa Serelak. Si mnajua hivyo? Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua hii mashindano si mashindano ya urembo, si ni mashindano ya kazi? Si kila mmoja wetu amepata nafasi ya kufanya kazi Kenya hii? Si ule jamaa alikuwa prime minister? Si huyo mwingine alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president leo hapa Trans Nzoia, mimi nikiwa deputy president, barabara tumejenga kutoka Moi's Bridge mpaka imefika maili 11, kilomita karibu 80. Ni kweli si kweli? Barabara tumejenga kutoka Lessos mpaka maili 11 inaelekea Kolongolo ikienda Kapkoi. Ni kweli ama si kweli? Ya Endebess karibu inafika Suam. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na stima watu 30,000, leo tumefikisha watu 145. Ni kweli ama si kweli? Hospitali yenu ya referral hapa Kitale tumeweka equipment ya milioni 500. Ni kweli ama si kweli? Technical Training College mulikuwa nayo moja Trans Nzoia, saa hii tumejenga ingine tatu. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, kazi ingine ambao ninashindana na wao, kina bwana Kitendawili, kina bwana Katikati, kazi yao hapa Trans Nzoia iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna barabara yote wameanzisha hapa ikajengwa? Kuna mambo ya stima mlisikia walipanga? Kuna mambo ya masomo ya watoto wenu walipanga? Mimi nauliza nyinyi, yenu ni ya Kitendawili ama ni ya Hasla? Kazi inaonekana Trans Nzoia ni ya Hasla, si? Hebu nione kura ya Hasla hapo Trans Nzoia. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Sasa kwa sababu hawa watu tumewashinda na mpango na tumewashinda na akili, tumewashinda pande zote. Sasa walikuwa wanasema hatuwezi kufika kwa debe. Leo wamekuja na porojo ingine ati William Ruto atashinda kura ya rais lakini hatatangazwa, ati kwa sababu ya deep state, ati na kwa sababu ya system.
Mi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona eh? Sikizeni, siawa ma deep state na system, si tulishindana na wao kule Msambweni, si tuliwashinda? Si tulishindana na wao kule Juja, si tuliwashinda? Si tulishindana na wao kule Kiambaa, si tuliwashinda? Hii mwezi wa 8 tunawashinda na mbali. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo mtu yeyote akikwambia ati wataiba kura yetu ya mahasla, angalia yeye kwa mwambie wewe. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu sisi tuko macho. Mtu asiwadanganye ati kuna kitu inaitwa deep state, sijui system, sijui nini. Mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama kungekuwa mimi ningewaambia hiyo deep state ni ujinga. Mnanisikia? Wenye kuamua ni ya nyinyi wananchi. Tumekubaliana? Nyinyi mko tayari kuamua ama mko tayari kuamua, my friends? Mko tayari? Sasa mwaka huu ndio tutamaliza ukabila Kenya. Mwaka huu ndio tutamaliza madharau Kenya. Mwaka huu ndio tutamaliza kiburi Kenya, na tutatengeneza Kenya yenye iko na usawa, mahali kila mtu anaheshimiwa. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Chama ni UDA. Hiyo ya kazi ni kazi. Msikubali watugawanye na chama ya kabila na kijiji. Tunaelewana? Waswahili wanasema umoja ni nini? Mutakubali tuungane jameni? Tuwe na umoja jamii zote. Mimi nawauliza watu wa Trans Nzoia, Trans Nzoia ni Kenya ndogo. Hapa tuko na majamii zote za Kenya. Msikubali tukawanywe kwa vyama ya kabila na kona. Msikubali kuletewa porojo ya pesa nane. Hii Trans Nzoia ni yenu nyinyi wote, na mtaishi hapa na amani, na tutawapangia biashara, na tutapanga watoto wenu vile watapata kazi, na tutawapangia mambo ya kilimo, ndio tuweze Kenya iwe Kenya ya usawa na iwe Kenya ambayo sote tutajivunia. Tumekubaliana watu wa Trans Nzoia? Baba yao na baba yao.
Harambee! Harambee! Nataka kusikia UDA huko mwisho, huko mwisho, mwisho, mwisho kabisa. Nataka tuonyeshe naibu wa rais kwamba hapa Kimwondo, hapa Endebess ni bedroom yake. Tunaelewana? Mimi najua iko ma MCA wetu, tuko pia na aspirants, Your Excellency, ni waruhusu waweze kujitambulisha, wakuje tu hapa.
Haya, huyu baba yao si yako area. Wacha niwaite kwanza waheshimiwa wako hapa. Wacha niite Mheshimiwa Didmus Barasa awasalimie. Hebu kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wacha nimalize na hawa alafu taita hawa wengine. Haya, Didmus Barasa ndio huyo.
The biggest challenge here is water. Maji ndio shida. And yet we have.
Under gravity kwa mlima huko juu.
Okay.
Yes.
Haya.
So tukitengeneza serikali tupatie hao maji wafanye irrigation.
Maji. Maji.
Na
Mtukabile William ikura. Mukhabile William ikura. Khendo bakhabile William ikura khubona mungaki babila William babila William ikura. Asante sana, Mungu awabariki.
Watu wa Endebess hamjambo? Hamjambo tena. Nimeleta salamu kutoka Nyeri, mumepokea? Pale kwetu Nyeri na Murang'a na Kiambu na Nyandarua na Embu na Meru na Tharaka Nithi na Laikipia na Nakuru na Nairobi ni William Samoei Ruto. Hapa kwenu mnasema ni nani? Uchaguzi mwaka huu ya kitendawili na hasla. Muko pande gani? Muko pande gani? Kwa chama cha UDA. Huyu mheshimiwa wenu Pukose tunamheshimu sana bunge. Wiki iliyopita tulikuwa na mjadala, ndiye alikuwa anaongoza sisi kung'ang'ana na wale wengine. Mtampigia kura kiti ya UDA. UDA kwa tunaitwa kupigia kitendawili. Mwezi 7 na siku 5 William Samoei Ruto aingie State House. Asanteni.
Niko hapa na Kipchumba Murkomen.
Haya, watu waende Meza, mjambo. Tusalimiane namna hiyo, watu waende Meza, mjambo, mjambo. UDA oye! UDA oye! Sisi tumekuja hapa kuhakikisha, asante sana. Tumekuja hapa kuhakikisha ya kwamba nyinyi mko ndani ya UDA. Mko ndani ya UDA? Mko tayari kufanya William Ruto kuwa president wa tano wa Kenya? Kwa sababu Kenya mzima imekubaliana kwamba sisi tumeingia kwa chama cha Hustler ambaye haina ukabila, haina rangi, haina sehemu. Chama cha UDA inawasanya Wakenya wote kuhakikisha kwamba maendeleo ya Kenya imebadilishwa. Naibu wa Rais, wakati ulikuwa waziri wa agriculture, mahindi ilikuwa inanunuliwa 1600 na ilikuwa ni mandatory kwa National Cereals Board kununua mahindi, lakini tangu huyu mtu wa kitendawili akuja na uchawi yake, mahindi na bei ya mahindi imekuja chini, bei ya mbolea imeenda juu. Tunataka wewe ukuwe rais ndio mahindi tuuze na 500 na fertilizer ikuje 2000, ndio maendeleo ya sehemu hii iende mbele ya Trans Nzoia. Namna hiyo ama si namna hiyo? Kitendawili ama William? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Niko na mbunge wa kutoka Nakuru anaitwa Kimani Ngunjiri.
Harambee! Mimi nimekuja hapa Uliza, tuko sawa? Maski namna hiyo. Habari yenu? Muko wazima? Nyinyi ni watu wa nani? Nyinyi ni watu wa nani? Hebu uchukue mkono tuone watu ya Ruto. Mimi nimekuja hapa kutoka Nakuru, eh? Nimekuja kupiga muhuri ya kusema kwa niaba ya Nakuru County. Nakuru County mzima tuko kwa Hustler Nation, si ndio? Huyo jamaa mwingine anawasumbua. Si mnajua anisumbua? Hata waliitwa interview. Walifanya interview, yeye ni nani? Akalala. Akalala. Si unaona analala? Ya tatu akaulizwa wewe ni nani, akasema Tipili. Sasa hiyo ni mtu wa mtihani kweli? Hii mnaona iko kwa bunge. Ni vyama saba napigana na chama moja ya UDA. Wazee tano wanapigana na kijana. Tutashindwa kweli? Tutashindwa? Mtakubali tushindwe? Hebu tuone kama hatutashindwa, mkono juu. Basi asante sana. Mungu awabariki.
Niko hapa na Mheshimiwa Magonga, mbunge wa kutoka kule
Harambee! UDA, bandu ba Kimwondo mulembe, muli moyo, mwabone sibala balune chimoni akhola arye, sibala syosi syafukilile omusoreri ino, mwawulile. Baliyo babandu balinda necholile nebakhula bikhele nebanja khukenda muno khubakusya nebubeyi ili bache bayimile chikasi. Niye waziri bamwele chikasi nayilile omunyolo chosi. Omusakhulu yuno kalwile nekhafu ikofule wakhasuta kumukhinga wakhabowa mala warera basori Nigeria nuli tile unwe nindekho nekuniukha yanja khukona mwawulile. Omundu wanania wamalwa andi wamalwa karuka sibala sino Kibaki namwakanila bele nanu kaba omunyolo ta babukusu khuloma khuli kiteremaka kichawaye mwabone lundi khabatimana balolayoko balebe basekhe mbabolele omukhasi wenya khunyola enda sayimanga sitanda tawe. Omundu ula babeyanga efwefwe nga khuli anano khwaungana kwa kauli moja wakhabona bali ano wabone Bapokoti bali ano omwana wenye bisa wali ano omwana wenye nanga bali ano Chesang'a ali ano fwesi khukhubola khuli syama sha kitaifa UDA. Mwawulile nga khembabolela, yule anataka kuwaweka katika chama ya ukabila ni yule anataka kuleta uhasama katika hiyo Trans Nzoia. Hivi leo Endebess hata sasa inaona lami kwa ajili ya bidii ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hatutaki kupigia mtu kura mwenye ukiuliza swali analala. Unauliza mambo ya vijana kumepambauka. Unauliza mambo ya wamama kumepambauka. Unauliza mambo ya barabara kumepambauka. Musa amechanganyikiwa, wacha rudi Bondo tumupe apumzike. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na Mama Janet Nangabo, women.
Harambee! Harambee! UDA! Mimi yangu haitakuwa mambo marefu, lakini siku ya leo niko na furaha isiyo na kifani kwa ajili ya naibu wa rais. Na vile watu wamesema, sisi tumekuja hapa ni kwa sababu tunauza sera za hustler.
Kwa sababu kuna watu wanakuja hapa kuwadanganya kwamba huyu sio mzuri, mbali mchukue wenu. Nataka kusema hivi, mimi nilitembea na Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na naibu wa rais, tukapatia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kura kama rais. Saa hizi imefika wakati ya kumtetea William Samoei Ruto, na kwa sababu tunampatia sababu yeye ni Mkenya na ni kiongozi wa watu wote. Unajua Mwambwa amesema hapa neno kwa Kiluhya, alikuwa anauliza hivi ati mama akitaka kupata mimba, kwani anauliza penye anaenda kulala? Na Mungu awabariki sana.
Haya, tuko na Mheshimiwa John Waluke, mbunge wa kutoka Sirisia.
Harambee! Esauti yosi yawulilikhane ta. Harambee! Yes, karibu. Harambee! UDA. Sisi hapa na rais wa tano wa Kenya hii ambaye ni Mheshimiwa Dr. William Simiyu Samoei Arap Ruto. Wamubone Simiyu lilyefwe efe nibo khwamuwelese Waluke niye wamulanga nenya bandu balyanano baluya balyanano mwesi omundu akhabatimya mwapa chikura enje wa Ruto tawe, ekura anje wa Hasola tawe, mukhapenje ekura asi wa Wiriparo tawe. Chikholo chosi mu Kenya ino wakhama Mandera wama Voi wechanano sibala syafukilile omwami yuno mwawulile nono khupa ekura nomanya oli ikura khowupila omwami khocha khuruka sibala sino ne Babukusu mukharya ta ese ndiyo Mwambu aliyo Dani Wanyama aliyo Didmus Barasa aliyo efwe khucha khutetea sibala sino mala khuli pamoja nende William namna hii mwawulile. Harambee! Benga bacha khupila William chikura muhasola nenye mbone nenye mbone nenye mbone basi mala mupile bugavana mupile nanu oyuno niye basi asante.
Biga bende besi womune. Mwende besi. Mwabona omwami. Sekhwimbakho kumwinyani khwembanga khale. Ndumbu ya Ruto wefwe yakhomera ndumbu yakhomera ndumbu yakhomera ndumbu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu Trans Nzoia. Wakati tulitembea hapa mkiwa na Mheshimiwa Rais, muliagiza mambo mengi, titles, pia mkatengeneza hii barabara. Kuna wangwana wamekuwa wanasema wanaletea titles. Kazi hiyo ilianzishwa na makamu wa rais na Mheshimiwa Rais katika serikali ya sasa. Hata barabara hii najua kuna wangwana wanakuja kuombea kura hapa, wanasema wanaleta lami, wanawaletea title. Hiyo ni porojo. Hiyo kazi ili Mheshimiwa William Ruto. Sawa sawa. Jambo jingine, sisi tulikuja hapa 20 mimi kura yangu nikiwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, na raundi hiyo mliuziwa ukabila, mkauziwa chama. Sasa kuna wangwana wamerudi hapa, saa ile wanakuja kwa jamii hapa wanasema ati wako nyuma ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Na juzi wakienda bunge, badala wapige na sisi wanapiga. Kwa hivyo watu kama hao wakija hapa mnawaambia nini? Nenywe namo mulianani. Bana befwe khaemba bole. Mukhoya mube bakesi nga babana bendemu. Lakini kimiyo kimilayi nga kamausi.